Kwenye Clouds hii leo tuna mtu mzima Nenga. Ni aje mzee?
Bomba kabisa.
Tuko vizuri.
Namshukuru Mungu.
NB umewatesa sana watu, watu wanajua Nandy Billnass imewatesa sana watu. Usiniambie na wewe ulikuja na hii idea Billnass.
No, mimi nilikuwa part ya idea lakini mwanzoni mwa wazo mimi sikuwepo. Yeah.
Wakati watu wana comment, itakuwa ni harusi, itakuwa ni harusi, ulikuwa unafikiria nini kwamba okay, au una mind ile?
No, nilipata simu nyingi, nilipata comments nyingi, lakini ilifanya nione ni watu wengi wanalitakia heri jambo langu la harusi, na watu wengi wako wanatamani kesho na kesho kutwa. Wengi kwanza, watu wengi walikuwa willing kusupport. Watu wengi mbona mimi brother yako mimi nani, kwani hujanishirikisha anti yako hapa nani? Kila mtu ambaye alikuwa anapokea pongezi ilikuwa nyingi, ingine kutaka heri, na kwa sababu ilikuwa ni ngumu kudisclose mapema kwamba sio hivyo, umeelewa? Kwa hiyo ikabaki vile ambavyo watu wanafikiria. Kwa hiyo lawama zilikuwepo, pongezi zilikuwepo, lakini watu ambao walikuwa positive walikuwa wengi zaidi. Kwa hiyo yeah, hiyo imenipa morali na kitu kingine zaidi imeniongezea.
Mchango wa Billnass upoje kwenye Nandy Bridal?
Yeah. Mchango wangu mimi ulikuwa kwenye kuhakikisha hili jambo linatimia, kwa sababu of course ni kitu ambacho kimeanza muda mrefu, umeelewa? No, mimi wakati wazo lipo, Nandy alikuwa na wazo kwanza, umeelewa? Na najua ni passion yake, ni kitu ambacho anakipenda, kwa sababu hata kabla hatujarudiana alikuwa ni vitu ambavyo ananitumia mambo ya maharusi na nini, ni vitu ambavyo anapendaga. Kwa hiyo alipokuja na wazo hilo, mimi nilikuwa ni kwenye kumpush afanye. Lakini kuna vitu vingi tu ambavyo tulikuwa tunavifanya kwa kila namna kuhakikisha vinatimia, ambavyo vinahitaji. Kwa mfano mafundi waliotengeneza mwanzo, rangi nini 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 na umeme wote walitoka kwangu na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo hatua za awali tulikuwa tunafanya hivyo, hata kutafuta hii nyumba, umeelewa? Nilishiriki kutafuta na tukatafuta sehemu nyingi, ilikuwa Sinza, ilikuwa Kinondoni, ilikuwa hivyo. Kwa mpaka tukapata nyumba hii. Kwa hiyo kutokea hapo, baada ya wazo kuwa tayari liko wazo, kuanzia kulitendea kazi kutoka pale, mimi nilishiriki kadri ambavyo niliweza. Yeah.
Nandy wakati anakushukuru kuna kauli aliongea moja, na akiulizwa swali kuhusiana na issue ya harusi anasema wewe ndo unaijua tarehe. Leo tu break hapa. Hivi ni tarehe ngapi mwanangu mnaoana?
Haitakuwa mbali sana. Kwa hiyo kusema tarehe rasmi sidhani kama itakuwa ni sahihi, lakini haitakuwa mbali sana, na kweli yuko sahihi kwa sababu jukumu la harusi ni la kwangu na upande wangu mimi na familia yangu, umeelewa? Sababu sisi ndio tunaamua tuoe, na wao pia wana maamuzi kwa maana kuruhusu na nini ridhaa yao, lakini sisi ndio tuna procedure zote kwamba lini kitu gani kifanyike. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Usiniambie kipindi kile mmeenda msibani kuna ilikuwa ni 2 in 1 mlivyoenda msibani kwa kina Nandy, kwamba ndo na masuala mengine ya kuoana yakaendelea huko huko, kwamba ile kifamilia.
No. Tulienda kwenye msiba, so nilitumia fursa hiyo kupitisha Nandy kwetu kwa sababu msiba ulikuwa Usangi, lakini si kwetu ni Moshi mjini. Kwa hiyo pana mbali, lakini pia sio mbali sana. Kwa hiyo nikataka kutumia nafasi hiyo kufanya yeye hapa aone kwetu, akutane na bibi yangu, kwa sababu kule kwetu sisi kwa bahati nzuri ama mbaya yuko bibi tu, na wapo wengine lakini miji tofauti tofauti, lakini pale kwenye mji wetu ama wanasema yani nyumbani pale yuko bibi tu na watendakazi wake. Kwa hiyo ilikuwa rahisi hivyo. Yeah.
Billnass, unapokutana na maneno mitandaoni wanampiga Nandy, oh, hiki anasemwa hiki, mara anatapeli hiki, mara achana, kama mpenzi wako, kama msanii mwenzako, huo unaipokeaje ile hali? Hapo katikati kapigwa pigwa sana hapa.
No. No, ni vitu ambavyo katika maisha ya mtu ukiwa kwenye nafasi ya kimziki ama nafasi yoyote katika jamii, ni vitu ambavyo unatakiwa ujiandae navyo. Hiyo ndo tuseme ndo price ya fame tuseme, kwa sababu umaarufu na mafanikio yana vitu vyake vizuri ambavyo utavifurahia, lakini yana vitu vyake vibaya ambavyo lazima pia uvipokee kama changamoto. Kwa hiyo sometimes unatakiwa katika situation zote, katika mazuri, katika mabaya, kuwa positive, kwa sababu ndo kazi ambayo umeichagua na ni kazi ambayo kwa mimi mara nyingi ninachochukua ni ile kumfanya kumovercome, asireact, kwa sababu pia yeye ni mwanadamu Kama mwanadamu mwingine, wakati mwingine anakasirika, wakati mwingine anakuwa hivi. Kwa hiyo ni kumtengenezea tu mazingira ya mimi kama mwanaume kujua kama hizi ni vitu ambavyo vipo, na ukiona unakutana na hivi basi kuna sehemu unapatia zaidi, kwa sababu ukiona kama haukutani na changamoto nyingi, unaweza ukawa haupatii katika kile unachokifanya. Yeah.
Sasa kama mwanaume wake sasa haujawahi jipange kwamba hivi unajua kwamba huyu mpenzi wake ni mtoto wa kiuni, nitafanya uhuni hapa kama mpenzi wake hapo sasa kwa ajili ya kumprotect baby mama.
No, uhuni si kitu cha kujivunia katika maisha. Hatua za kuchukua kwenye vitu vibaya, ziko hatua nyingi sahihi, vipo vyombo vya sheria, zipo hatua nyingi za kimahakama, hatua nyingi tu ambazo unaweza kama ukiamua kulishughulikia jambo unaweza ukalifanya, na naamini serikali ambayo tuko nayo ni serikali sikivu, unaweza ukashirikiana nao vyema. Kwa hiyo lakini si vitu ambavyo, kwa sababu kama mwanadamu watu wanaweza wakakukwaza. Kila mtu ukisema na kukwaza umchukulie hatua, utachukulia hatua watu wengi sana. Wengine wanakukwaza kwa matatizo yao binafsi, wengine wanaweza wakawa kweli kuna sehemu labda uliwakosea, lakini njia ambayo wao wanatumia labda kukuataki na kwa sio sahihi. Na kwa hiyo hivyo ni vitu tu, sio kila kitu unatakiwa kuchukulia hatua, ni vitu vingine unamshtakia tu Mwenyezi Mungu, unamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndo namna ambavyo dunia yetu ilivyo. Yeah.
Tumalize kitu kimoja cha mwisho kwa sababu najua kuna vitu vingine tukiwa viendelee. Uhusiano wako wewe na Idris. Mwanzo mlianza kama utani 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 utani, haikuonyesha kwamba kuna connection yoyote kibiashara au nini, lakini baadaye mmekuja kudondokea kwenye swala la biashara. Yaani imekuwa sana, ule utani wenu umekuwa mkubwa sana kiasi kwamba watu wanaona fursa ndani yake. Tusimulie kidogo since mwanzo mpaka mlipofikia, ilikuwaje kwaje mkaanza kutaniana taniana mpaka watu wanaanza kuona fursa ndani yake?
Utani ulianza yeye Idris ndo alianza. Of course mimi Idris nimemfahamu kabla yeye hajanifahamu kwa kutokana na situation ya Big Brother and all that. So na ni mtu ambao mimi naamini nilishiriki sana katika kupiga kura, sababu Big Brother ni kitu ambacho tunakipenda, lakini ule uzalendo tu kwamba huyu Mtanzania yupo ndani na mpaka siku za mwisho amebaki, unaona na ana deserve kushinda. Kwa hiyo ilikuwaga hivyo. Then tukawa alivyorudi tukawa nimekutana naye mara kadhaa, lakini as in yeye alikuwa tayari ni yuko kwenye nafasi, mimi nilikuwa bado hata sijapata nafasi yoyote. Kwa hiyo kwa tu ile da mwanangu hivi hivi, unaelewa, lakini mtu ambao nilikuwa namuona yuko positive and humble na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo baadaye sasa ikawa tu mazoea tu ya kawaida, salamu na nini, na mimi kazi zangu zilianza kufanya vizuri ya, lakini akaja akani attack. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2017 kama sikosea, au 18 mwanzoni. So kutokea pale na mimi ile nikasema hii siwezi kuiacha, reply hivyo hivyo ndo zikawa. Sasa mwanzo ilikuwa sio kama eti tu ni kila mtu, mimi siku na mimi na anaweza akanipiga moja ikanichukua ikanikasirisha, na mpaka sasa hivi sometimes anaweza kuamka au sasa hivi nafanya interviews kwa sababu siko na simu yangu, siko na access yote ya internet, sina laptop. Baadaye unakutana na missed call labda 30 kwa bwana, mbona Idris hivi? Kwa hivyo na watu wengi, nashukuru watu wengi wa mtandaoni, watu wako active sana. Kwa hiyo unaweza kukutana na mtu akakutumia picha, bwana huyu nilisoma naye hapa alikuwa anadoea ubwabwa shule, unapata. Kwa hiyo materials kadri utani unavyoendelea napata materials. Lakini pia nashukuru watu ambao waliona hiki kitu kinaweza kuwa biashara, watu wakapartner. Na tunapokea mialiko ya makampuni mengi, tunapokea simu nyingi za kibiashara, lakini pia hatupo tu kwa ajili ya kufanya biashara na watu ili si tupate, lakini tunaangalia biashara ambazo zitatengeneza mtazamo chanya na tunaweza kuibeba brand ikasema hiki tunaweza kukifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo Mungu akijalia watu wataona vitu vingi kati ya mimi na Idris, na ni kitu ambacho pia naamini kinawafurahisha watu wengi, kwa sababu most of the time watu wanafurahi ni katika kuendeleza kufanya mtandao na kujenga siku ya mtu mwingine, unaelewa, kwa sababu Idris ni comedian, na mimi na umtaa ndani yangu najua jinsi gani ya kucheza na vitu, so ni vitu ambavyo vipo, yeah.
Kuhusiana na mtoto wa Godzilla, unamtake care, nini kinaendelea hivi sasa, masuala ya shule na nini na nini, kwa sababu inaonekana kulikuwa kuna tukio lolote, upo naye jirani yule dogo?
No, siko kwenye hatua kubwa sana za kusema kwamba labda namlipia ada au namsomesha, siwezi kuwa mwongo kwa sababu ya, lakini naamini Shan ni mtu ambaye anahitaji msaada. Na naamini Godzilla ameshirikiana na watu wengi vizuri sana, ukinitoa mimi, ameshirikiana na watu wengi vizuri sana, na naamini kuna watu wapo kwenye nafasi na ana uwezo zaidi yangu. Mimi pale nitakapoona nina uwezo wa kusaidia hilo naweza kusaidia, lakini kama kuna mtu anaona familia yake inaweza, Kumtimizia ambayo namtimizia. Lakini kuna watu wengi naonaga wanaguswa, wananipigia, lakini mimi siwezi kujitoa rasmi kusema bana fanya hili, ila kama kuna mtu anaamini anaguswa kwa namna yake, anaweza kusupport popote. Naamini yule mtoto anahitaji upendo wa hali ya juu, anahitaji kuyafaidi matunda ya baba yake, namna ambavyo aliishi na watu na kazi ambazo alifanya. Kuna watu wengi naamini walifanya biashara na Godzilla, either walimlipa alichostahili au asichostahili, lakini walifanya naye kazi na kazi labda ikawasogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo vile ambavyo sisi tunatamani tukiwa hatupo duniani, watu wengine watuenzi au wayafanye yale mapenzi yetu tukiwa hatupo, ndivyo ambavyo naamini pia inapaswa kuwa kwa hao watu wengine wakiwa hawapo. Leo hii Godzilla hayupo, lakini sisi tuliobaki tunafanya nini nyuma yake? Hatutaki tu ku post tu rest in peace au kukumbuka kila inapofika tarehe yake ya kufariki au tarehe yake ya kuzaliwa, kumuishi kwenye mtandao ambao yeye labda haoni wala hawezi kumsaidia kitu, lakini tunaweza kuyafanya mazuri. Kwa mfano mimi niko sana na Shan, lakini kuna mama yake yupo pia, ni mama ambao amempoteza mwanae akiwa katika umri mdogo na alikuwa ni msaada mkubwa kwake. Watu wanapaswa pia kulitazama hilo. Mama kama yule anaweza akawa hana mahitaji mengi, hata kumtembelea, kumsalimia, aone kweli mwanangu alishirikiana na watu, kweli mwanangu alikuwa anapendwa na watu. Lakini pia unapokuwa karibu na familia kama mimi ninavyokuwa karibu na Shan, nagundua vitu vingi, labda nilikuwa najua ni ubatizo wake unakuwa lini, umeona anafungua shule anahitaji hiki. Kwa hiyo una vitu kwa mfano mtoto kama yule hana mahitaji mengi wala sio mtu ambao ana demand vitu. Ni mtoto ambao amekuzwa katika mazingira ya kawaida, ana heshima, ana adabu, ana upendo. Kwa hiyo na anajua vitu gani muhimu kwake. Sio mtoto ambao yani ni mtoto ambao mimi mwenyewe nafurahi sana kuwa naye. Ni vile muda wangu wakati mwingine hautoshi, unakuwa niko tight, lakini ninapopata nafasi, na nashukuru pia, namshukuru sana mama yake, namshukuru anko wake pia ambao kwa mara ya kwanza ndo alinikutanisha naye, Freddy, na washikaji wote ambao tulisoma nao CBE ambao waliishi room moja na Godzilla na wengine wanaishi Salasala, watu wake wale wa karibu, tuko na umoja fulani ambao huwa tunapeana updates mbalimbali ya, kwa hiyo huwa tunashirikiana kwa ule umoja upo, yeah.